Gologolo, kata ya Shume, wilayani Lushoto mkoani Tanga, na mwekezaji wa kiwanda cha mbao kampuni ya Mavongo umeingia sura mpya baada ya wananchi wa kijiji hicho kujichukulia sheria mikononi na kuamua kukichoma na kukiteketeza kwa moto kiwanda cha mwekezaji huyo. Maamuzi ya wananchi hao yamekuja baada ya mwekezaji wa kampuni hiyo kukiuka taratibu na makubaliano ya mkataba, ambapo alipaswa kulipa kiasi cha shilingi 3,000 kila mwezi kama ushuru wa malipo ya kuendelea na shughuli zake kijijini hapo. Mwanahabari wetu Zefania Renatus na taarifa zaidi.
Kampuni ya Mavongo ndiyo yenye kiwanda kikubwa cha upasuaji wa mbao kijijini hapa, iliyoingia mkataba na uongozi wa serikali ya kijiji cha Gorogoro tangu mwaka 1985. Tangu kipindi hicho, kampuni ya Mavongo imekuwa ikijihusisha na upasuaji wa magogo kwa ajili ya mbao toka shamba la miti la Shume, huku ikiwa imeingia mkataba na serikali ya kijiji kulipa kodi ya shilingi 3,000 kila mwezi ili wananchi hao waweze kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Hata hivyo, duru kijijini hapo zimeeleza kuwa zaidi ya miaka 10 sasa mwekezaji huyo ameshindwa kulipa ushuru kama walivyokubaliana kutokana na sababu mbalimbali.
Basi kwa muda wote huo nafikiri walilipa kwa muda mchache. Kilicholeta chuki kwa wananchi ni kuto kulipa wao, na kingine ikatokea kwamba wanaleta watu kukodisha eneo hili na wanachukua zile kodi wanazitumia wao.
Yaani ina maana moja kwa moja hapa hakuna amani kwa ajili ya wenzetu, lakini ni kwa sababu ya kupenda vitu vya bure.
Miongoni mwa thamani zilizoteketezwa kiwandani hapa ni pamoja na mashine zilizokuwa zikitumika kwa ajili ya kuzalisha mbao. Bwana Sadi Shempas ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mavongo. Anaeleza jinsi alivyopata hasara baada ya kiwanda chake kuteketezwa kwa moto.
Tumewekeza mashine za kuchana mbao, mashine mbalimbali. Hasara yote ambayo imepatikana pale ni milioni 355,750.
STAR TV haikuishia hapa. Imelazimika kufika hadi ofisi za mkuu wa wilaya ya Lushoto, Mariam Juma, ambaye amekiri kuwepo kwa mgogoro huo kwa muda mrefu sasa, ingawa tayari ameagiza timu ya uchunguzi ili kubaini ukweli wa tukio hili.
Kwa hiyo kimsingi nimeagiza timu iende ikachunguze hiyo kesi yote, uharibifu uliofanyika na ukweli juu ya kuchomwa moto hayo maeneo, ni nani amechoma, kwa sababu wananchi wenyewe wanasema wamechoma wenyewe ili walipwe na serikali, lakini mwekezaji anasema wamechoma wananchi.
Migogoro ya ardhi imeendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwemo migogoro baina ya wananchi na wawekezaji ambao wamekuwa wakienda kinyume na taratibu za mikataba, hali ambayo imekuwa ikileta sintofahamu kubwa kwa wananchi. Zefania Renatus, Star TV.